Kufa na afe.
Let him die the death.
Mungu alisema mheshimu baba na mama.
God said, you honor your father and mother.
Amtukanaye baba yake au mama yake kufa na afe.
One who curseth the father or mother, let him die the death.
Amen.
Amen.
Sasa mimi nikamwacha yule mama.
Therefore, so I left my aunt.
Naenda na ndoo yangu sasa, naenda kinyonge.
I'm now going to fetch water weekly.
Ile furaha niliyokuwa nayo, kule changamka nilikokuwa nako kumetoka.
All the joy I had, all the joyfulness I had has all gone out.
Kumbe nateswa.
So I'm being made to suffer, and people are seeing that I'm suffering.
Hata watu wanaona mimi nateswa. Hata anasema angekuwa na mtoto wake asingemfanya hivi.
And she wishes if she had a girl child, she couldn't have done that.
Basi nimeelewa sasa.
Now I have now understood.
Nimeelewa.
I've understood it.
Leo nimeelewa na nitajilinda sasa.
Today, I have understood, and I'm going to secure myself.
Kanda kateka maji nikajaza kila mahali.
I went and fetched and filled it to the brim.
Nasema sisagi na sitatafuta mboga na sitapika.
Now I said, I'm not going to the pound, and I'm not going to look for relish, and I'll not cook.
Hawa wenzangu nao watakuja wafanye hayo.
The others will come and do that.
Amen.
Amen.
Basi nikawa nimetwanga na nimeteka maji.
That's it. So I had fetched water and pounded.
Nikashika kwenda kucheza, maana bado ni mtoto.
So I went and played because I was still a child.
Kidogo wenzangu ananiambia mama yako ndiye yule.
Later on, they told me my mother has come, and I ran to my mother.
Kakimbilia mama. Kampokea.
I received her.
Asema unacheza, umemaliza kazi zako?
Then she asked, you're playing, have you finished my work?
Nikamwambia nimemaliza mama.
I told her, yes, I'm done.
Oh, Mungu akubariki mama.
Okay, may God bless you.
Hatukaenda mpaka nyumbani.
We went to back home.
Alafu tulipofika nyumbani, yale mahindi niliyoweka hapo jikoni.
When we got to our home, I had put the maize in the kitchen.
Sasa umesema umemaliza kazi.
You've said you are through with the work.
Mbona mahindi ndio haya?
How comes the maize is still here?
Kamwambia, si uliniambia mama nitwange.
I told her you told me to pound, and I have done everything you wanted.
Na nimeanika, nimeyapepeta. Ulikuwa usage.
You are supposed to take it to the...
Nikakuna kichwa kuonyesha sikusikia, na nilisikia, lakini ni kule kurogwa, kufarakanishwa nilikofarakanishwa.
And I scratched my head, showing that I had not heard. And I heard very well. But it's the confusion that had been brought.
Nikasema hata kusaga ilikuwa ni mimi.
So I said, was I supposed to do all that?
Haya na mboga, hata mboga sikutafuta.
And the vegetables? I didn't even go look for them.
Nilikuwa nitafute pia.
Was I supposed to look for them?
Na nilisikia kabisa nimefarakanishwa na mzazi, na muuliza maswali kama mtoto.
And I really heard. I'm questioning her like a child.
Akasema sasa hakuna neno.
And she said, now there's no problem.
Wale ndugu zako wakichelewa shule,
Now if your brothers are late from school, now
sasa wataona kazi hakuna, lakini watakuja. Mmoja atasaga, mmoja atachukua tochi atafute mboga hapa shambani, hapa nje.
one will go to the, one will go for the vegetables outside.
Nikamwambia ehe, hivyo hivyo mama, wamezoea kula bwerere sana, hivyo hivyo.
I told her, yes. Now exactly. They are just used to staying, just relaxing. That's how it is.
Amen.
Amen.
Mama kaniambia enda washe moto upike chai tuendelee na kunywa.
My mother told me, just go prepare till we go on.
Nikaona furaha, nikaona yameisha, nikaona ni sawa, lakini kumbe pale ndivyo nimeharibika.
I saw the joy. I thought it's all over. I saw it's all okay. But by then, I'm now destroyed.
Nimemdanganya mama, sikusikia kama alinipangia kazi zote hizo, na ni uongo.
I've lied to my mother. I didn't listen as if she had planned all that, and it's all a lie.
Basi ikawa nimeanza uongo hapo, kumdanganya mama.
So it was, I had began lying, just lying to my mother.
Akiniagiza kitu sitafanya, napanga neno la kuja mwambia.
When she tells me something, I'll not do it, and I tell her so.
Kumbe hivyo ndivyo ninakufa hivi.
Then I was dying in that manner.
Hivyo ndivyo maisha yangu yanakufa.
That's how my life was dying.
Hivyo ndivyo heri zinaniondokea.
That's how goodness was going out.
Hivyo ndivyo mema yananiondokea.
That's how goodness was going out of my life.
Amen.
Amen.
Wewe kule kwenu ulifanya nini?
So what did you do at your home place?
Ulitukana mzazi kwa njia ipi?
How did you abuse your parents?
Ulikuwa na matendo gani ya kumtukana mzazi?
What acts were insulting to your parents?
Na hivi leo una maisha gani?
And this today, what kind of life do you have?
Na hivi leo waishi vipi?
How are you living right now?
Maisha yako yako vipi?
How is your life right now?
Biblia inasema Mungu alisema, umheshimu baba na mama.
The Bible says, God said, honor your father and mother.
Amtukanaye baba na mama kufa na afe.
One who curseth the father and mother, let him die the death.
Utakufa, utaona maisha ni mabaya.
You'll die. You'll see life being so bad.
Utapewa kujikataa, utapewa kukata tamaa kwa sababu ya hii laana.
You are going to reject yourself. You are going to give up because of this curse.
Amen.
Amen.
Utaona mema si yako, uzima si wako, baraka si zako, kuishi vizuri si kwako, kwa sababu na maishani mwako kuna kule kufa na afe.
You'll see goodness is no longer yours. You don't get the wellness. There are no blessings. Staying well is no longer with you because in your life, you have the die, the death.
Amen.
Amen.
Kuna neno kufa na afe.
There is the dying, the death.
Sasa kama kufa na afe,
So if dying the death,
basi itakuwa ni kufa kweli.
then it's going to be dying forever.
Amen.
Amen.
Itakuwa ni kufa kweli.
You're going to die.
Yale unayoyataka hayawi.
Whatever you want is no longer there.
Yale unayotaka yawe maishani mwako hayakufikii, huyapati, maana ulifarakana na Mungu aliyesema yeye mwenyewe, mtu amheshimu baba na mama na atukanaye kufa na afe.
Whatever you want to be in your life will not get to you. You're not getting it because you had a confusion with God, who said himself, you honor your father and mother, and one who curseth, let them die the death.
Amen.
Amen.